Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Karibu mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali ambao tunaelezea kazi, wajibu na majukumu ya Tume ya Uchaguzi katika idara na sekta mbalimbali ambapo zipo katika Tume ya Uchaguzi. Mkikumbuka katika vipindi vilivyopita tulisema kwamba Kurugenzi ya Huduma za Uchaguzi mbali na majukumu yake mengine inaratibu na kusimamia ofisi za uchaguzi za wilaya ambazo zipo katika kila wilaya ya Zanzibar. Kimsingi ofisi hizi za uchaguzi za wilaya zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria kama mnakumbuka kwamba katika sheria zetu nyingi kuna sheria ya kuanzisha ofisi ya Tume ya Uchaguzi namba 1 ya mwaka 2017. Sheria hii ndio imeanzisha sasa, inasema kwamba kutakuwa kuna ofisi ya uchaguzi ya wilaya katika kila wilaya ya Zanzibar. Kwa mantiki hayo ambayo Tume ya Uchaguzi ilipewa uwezo sasa wa kuajiri watendaji katika ofisi hizo. Kwa hiyo tuna wilaya 11 na tuna ofisi 11 za wilaya za uchaguzi. Lengo kama utakumbuka historia kwamba mwanzo kabisa uchaguzi ulikuwa unaratibiwa zaidi kitaifa, na inapofika ule wakati wa uchaguzi tume huteua wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huo. Lakini katika chaguzi zilizopita zile, moja ya mapendekezo ambayo yalitolewa na wadau wa uchaguzi, wasimamizi wa wadau wa uchaguzi ambao ni waangalizi wa uchaguzi, walisema kwamba ingekuwa vyema basi huduma zile za uchaguzi ikasogezwa karibu. Kwa hiyo mwaka 2007 Tume ya Uchaguzi ikaanzisha rasmi ofisi za uchaguzi za wilaya. Kwa hiyo zikaanza kutekeleza rasmi uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 umetekelezwa chini ya ofisi za wilaya. Ofisi hizi zinaisaidia Tume ya Uchaguzi, zinamsaidia mkurugenzi wa uchaguzi kutekeleza majukumu yake katika wilaya na kufanya ile connection au kufanya ule muungano kati ya tume na wananchi kwa karibu kabisa. Kwa hiyo badala ya kwamba wananchi kupata huduma zile katika ofisi kuu, kwa maana sasa kila wilaya ina ofisi ya uchaguzi ya wilaya. Kwa hiyo mtu anatakiwa kwenda pale kupata huduma badala ya kwenda makao makuu kwa mambo ambayo ofisi zile za wilaya zina mamlaka ya kusimamia. Kwa hiyo kama zilivyo kwamba zimeanzishwa hizi, hazikuanzishwa tu bure bure, zimeanzishwa ili kufanya majukumu maalum ya kiuchaguzi. Na majukumu makubwa ambayo ofisi hizi zinazo ni kama ifuatavyo. Jukumu la kwanza, uandikishaji wa wilaya, ambaye msimamizi wa uchaguzi wa wilaya au afisa wa uandikishaji wa afisa wa uchaguzi wa wilaya kwa mamlaka yake alionayo anaitwa hivyo afisa wa uandikishaji wa wilaya. Kwa hiyo moja katika jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anafanya au anasaidia kazi za uandikishaji katika wilaya yake. Anasaidia vipi? Kwa maana hiyo kwamba tume inapotangaza, tume ndio yenye mamlaka ya kutangaza kwamba utafanyika uandikishaji siku fulani, tarehe fulani, na itahusisha watu fulani. Kwa hiyo sasa once tume inapotangaza hii kwamba ni jukumu la afisa wa wilaya sasa kuhakikisha kwamba anafanya matayarisho katika wilaya, ikiwemo kutoa taarifa, kutoa elimu ya wapiga kura, kuhakikisha kwamba vituo vile viko vizuri, kwamba anavitembelea na anateua vituo ambavyo viko vizuri kabisa kwa ajili ya uandikishaji. Kwa hiyo hii kazi yake ya kwanza kabisa atafanya uandikishaji wa wapiga kura. Wale uandikishaji wa wapiga kura wapya, japo kwamba unasema unafanywa na tume, lakini uratibu katika wilaya ile basi huwa unafanywa na afisa uandikishaji wa wilaya. Kwa hilo jukumu lake la kwanza. Lakini jukumu la pili, kuna uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao unafanyika kila siku katika ofisi zetu za wilaya. Na uendelezaji una vitu kama vinne hivi. Moja ni kuhamisha taarifa za wapiga kura kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo afisa wa uchaguzi wa wilaya ana jukumu hili la kuhakikisha kwamba kila siku ya kazi na masaa ya kazi yanakuwepo katika ofisi, Au kama hayupo, wasaidizi wake wanakuwepo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi ambao wanakwenda kwa ajili ya kuhamisha taarifa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kama vile sheria inasema kwamba mwananchi akitimiza sifa katika eneo moja, ambapo alikuwa anakaa katika eneo moja lakini akahamia katika eneo jingine na akatimiza sifa zile za kuwa amekaa miaka mitatu, basi anapata sifa ya kuhamia katika eneo lile. Kwa vile tunalo daftari na taarifa zake zimo, kwa hiyo anachokifanya ni kwenda kuomba kufanyiwa uhamisho wa taarifa zake. Ingine kwamba nasema kwamba kurekebisha taarifa za wapiga kura. Kuna wapiga kura ambao kutokana na mazingira, kutokana na imani, kutokana na vitu vingine, taarifa zao zinabadilika. Pengine watu kwa ndoa tu, pengine mtu akabadilisha jina akaita jina jingine. Kwa hiyo anapofanya hivyo na akiwa amekamilisha taarifa zake katika kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kwa hiyo pia anaweza akaomba kwa afisa uandikishaji kufanyiwa masahihisho ya taarifa zake hizo. Au pengine kuna ile watu ambao wanatoka katika imani moja kwenda imani nyingine, kwamba nao wanabadilisha majina. Kwa hiyo taarifa zile anaweza akaenda akaomba kufanyiwa marekebisho katika ofisi ya uchaguzi ya wilaya. Kazi nyingine ambayo anayo ni kufanya zile kampeni endelevu za masuala ya uchaguzi na elimu ya wapiga kura. Kama ilivyo kwamba wananchi kila siku wanapata sifa. Kuna wale ambao watoto hawajapata sifa, kuna wale ambao wapo tayari wana sifa lakini kuna mambo ambayo hawajui. Kwa hiyo afisa uchaguzi wa wilaya anayo kazi ya kutoa elimu. Atakwenda katika ngazi ya shehia kutoa elimu, atakwenda katika ngazi za skuli kutoa elimu ya wapiga kura, kuhakikisha kwa watu au wananchi wa wilaya yake ile wanaelewa taratibu, kanuni na sheria za uchaguzi. Jambo jingine ambalo analo ni kusimamia shughuli za uchaguzi au kura ya maoni pale ambapo wakati unafika. Kama ilivyo kwamba tutakumbuka kwamba tunafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, lakini tunafanya kura ya maoni kila pale haja ya kufanya hivyo inapotokezea, kwamba wananchi kutakiwa kutoa maoni yao juu ya jambo fulani au kutoa uamuzi juu ya jambo fulani, basi watafanya kura ya maoni. Kwa hiyo katika ngazi ya wilaya zile taratibu zile zitaratibiwa na afisa wa uchaguzi wa wilaya. Lakini jengine, kutekeleza jambo lolote ambalo ataelekezwa na tume ya uchaguzi kwa mujibu wa masharti ya sheria zilizopo, katiba na kanuni zilizopo. Kwa hiyo afisa wa uchaguzi kwa ufupi majukumu yake ni hayo. Labda kwa sababu gani zina umuhimu? Ofisi za wilaya zina umuhimu mkubwa. Kwanza, zimewezesha kwamba kazi za tume ya uchaguzi kufanyika kila siku au kufanyika muda wote wa mzunguko wa uchaguzi, hilo moja. Lakini la pili sasa, yani kupeleka huduma karibu zaidi na wananchi. Wananchi hapo kabla mwaka 2017 walikuwa huduma zote zile wanatakiwa wazifuate katika makao makuu ya tume ya uchaguzi. Lakini sasa hizi mtu kapoteza kitambulisho chake cha mpiga kura tu, basi anakwenda katika ofisi ya wilaya, anatoa taarifa zake, basi anakamilisha taratibu, anapatiwa kitambulisho pale. Lakini tukisha kufanya uandikishaji, kama kuna ugawaji wa vitambulisho, kama kuna display ya taarifa, kuweka wazi taarifa zile za wapiga kura, basi watu wanakwenda katika ofisi za wilaya, au wakati mwingine afisa wa uchaguzi hushuka chini zaidi akaenda katika vituo vya uandikishaji. Kwa hiyo unaona kwamba ofisi zile kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba zimeunganisha au zimekuwa kiunganishi kizuri kati ya tume na wananchi mbalimbali wa Zanzibar. Kwa hiyo moja katika nasema kwamba imeimarisha utawala bora. Kwa sababu gani? Maana hiyo sasa hizi maana kwamba wananchi wanazipata taarifa karibu na maeneo yao, lakini wanazipata taarifa kwa wakati. Asante.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.